Bila shaka kipande hicho cha wimbo umeshawahi kusikia mahala popote, kwani ni wimbo ambao umejizolea umaarufu mkubwa kote duniani. Wimbo wa kuabudu wa kwake mwanadada maridadi kabisa kwenye tasnia ya muziki wa Injili kutoka barani Afrika huko magharibi nchini Nigeria, ambaye anafahamika kama Osinachi Nwachukwu. Sasa taarifa ni za majonzi, taarifa ni za simanzi, kwani usiku wa kuamkia leo tumepokea taarifa hii ambayo kwa kweli imeacha majonzi ya wapenzi wa muziki wa nyimbo za Injili, hususani nyimbo za kuabudu, kwani mwanadada huyu alijipatia umaarufu kwa aina hiyo ya muziki. Kutoka nchini Nigeria, mwimbaji wa nyimbo za Injili aitwaye Osinachi Nwachukwu aliejipatia umaarufu mkubwa kupitia wimbo wake wa Ekwueme amefariki dunia siku ya jana Aprili 8. Kwa mjibu wa ripoti wa vyombo mbalimbali vya habari zinasema Osinachi amekuwa akipambana na ugonjwa usiojulikana kwa takriban miezi miwili, huku vyanzo vingine vikidai huenda ikawa ni kansa ya koo. Sister Osinachi aliyejizolea umaarufu mkubwa pande mbalimbali za bara la Afrika ana vibao vingi ambavyo vimempa nafasi, miongoni mwake ikiwa ni pamoja na Nara Ekele akiwa na mchungaji Paul Enenche. Lakini pia wimbo mwingine ni ule ambao akiwa na Prospa Ochimana ambao ndio umempa umaarufu zaidi na kumfanya atambulike kote Afrika, yani Ekwueme. Osinachi amekuwa akiimba nyimbo za kuabudu ambazo zimekuwa zikigusa mioyo ya watu wengi. Mfano wimbo wake wa Ekwueme umejipatia umaarufu sana kutokana na maudhui yake, huku ukisambaa na kuimbwa na jamii kubwa sehemu mbalimbali kote duniani. Wimbo huo ambao umepata maelfu ya watazamaji kwenye mitandao mbalimbali, hususani katika mtandao wa YouTube ukiwa na zaidi ya watazamaji milioni 71, ulimfanya Ekwueme azidi kupiga hatua kubwa katika kufanya kazi zake za kuimba, ambapo amefikia maelfu. Aidha, fahamu kuwa mwanadada huyu Osinachi mara nyingi alikuwa akiimba kwa kutumia lugha ya Igbo ya huko Nigeria, ambapo mara nyingi amekuwa akiwagusa wengi. Lugha hii inapatikana huko kusini mwa Nigeria na amekuwa akiimba kama namna ambavyo wanatamka. Ndio maana kuna baadhi ya maneno yalikuwa yanaimbwa kwa namna ambayo ni ya kitofauti, sio Kiingereza cha moja kwa moja, ingawa ilikuwa ni mchanganyiko na lugha hiyo ya Igbo, na pengine ilipelekea hata mashairi yake yaweze kuwa mazuri kutokana na namna ya utamshi wa lugha hiyo akichanganya na lugha ya Kiingereza. Toka taarifa zake ziweze kutangazwa kunako mitandao ya kijamii na kusambaa kote maeneo mbalimbali, watu wamekuwa wakituma salamu za rambirambi kutoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki walioguswa na msiba huo mzito. Miongoni ni mwimbaji ambaye anafahamika kama Edwin, ambaye kupitia ukurasa wake wa Facebook ameandika, siku 6 zilizopita nilimpigia simu Mr. Peter Nwachukwu ambaye ni mume wa marehemu nikitaka kuomba kolabo na mke wake, ameandika, ambapo anasema baadaye pia walikuwa na kikao cha pamoja kujadili namna ya kufanya kazi hiyo. Ameandika mwimbaji huyu Edwin ambaye alikuwa kwenye matarajio ya kufanya kazi na mwanadada Osinachi. Fahamu kuwa mwanamama Osinachi Ekwueme fahamu kuwa mwanamama Osinachi ameacha mume pamoja na watoto wanne ambao walibarikiwa pamoja. Mungu aipumzishe roho ya marehemu mahala pema peponi, amina. Hii ni taarifa kutoka huko Nigeria kuhusiana na kifo cha mwimbaji huyu wa nyimbo, hususani nyimbo za Injili zenye maudhui ya kuabudu, aliyejizolea umaarufu kutokana na kuimba live performances mbalimbali ambazo ama kwa hakika zimegusa maisha ya wengi na hata kuwabadilisha na kuwafanya wengine waokoke. Tafadhali subscribe channel yetu kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuwekea saa 24. Tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Ukipita huko kote tunakuwekea taarifa za uhakika. Ili basi usipitwe, weka subscribe hapo, lakini pia post notification on ili tukiweka tu taarifa unafahamu. Asante kwa kuwa nasi siku zote. Usituache nasi hatutokuacha. Msasa kisasa zaidi. Mimi ni Godson Mbilinyi na hii ni Msasa Online.